Gilly Bonny Online TV.
Niaba ya bodi ya wakurugenzi ya DAWASA pamoja na management ya DAWASA, tumefurahi sana kupata fursa hii leo ya kuja kutembelea mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuja kujionea wenyewe maendeleo yaliyofikiwa mpaka sasa, na tumeshuhudia kazi kubwa iliyofanyika kubwa sana. Tumeelezwa kwamba mpaka kufikia hatua hii wamefikia karibu asilimia 81.8, kiasi ambacho kimeshakamilishwa cha utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo kimebaki kiasi kidogo. Kwa hiyo tumefurahishwa sana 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 kwamba karibu mradi unakaribia kumalizika. Mradi ambao tumekuwa tunausubiri kwa shauku kubwa sana kwa muda mrefu, hatimaye sasa unakamilika. Kwa hiyo kila mara tulipotembelea tumeshangaa, tumeona maendeleo makubwa sana yameshafanyika. Na kilichotufurahisha zaidi ni kuona kwamba Watanzania wenzetu wameshiriki katika utekelezaji wa mradi huu kwa kiwango kikubwa sana. Nimeelezwa kwamba katika idadi ya wafanyakazi wote waliopo katika mradi huu wapatao kama 12,000, asilimia 90 ni Watanzania. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kwa hiyo katika utekelezaji wa mradi huu wamejifunza, wametumia ujuzi wao, lakini wamepata fursa na wenyewe ya kujifunza mengi zaidi kutoka wataalamu wengine, kutoka kwa mkandarasi na watu wengine ambao wameshiriki katika mradi huu.
Ambavyo umetembea.
Na ndio madhumuni hasa ya ziara ya bodi. Tukitoka hapa tunakwenda local. Tunataka kuangalia sehemu ambapo DAWASA sasa itatekeleza mradi au itatekeleza maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba DAWASA nayo inufaike na maji ya mto Rufiji, kwa maana ya kwamba tuwe na sehemu ya kuchukua maji kwa ajili ya kupeleka Dar es Salaam. Baada ya maji yale kutengeneza kufua umeme hapa, kutengeneza umeme hapa, yakishuka chini kuelekea baharini, basi na sisi DAWASA tuyachukue kwa ajili ya, sio yote, tuchukue kiasi kwa ajili ya kupeleka Dar es Salaam na maeneo ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo ndio madhumuni hasa ya ziara hii ya bodi, kwenda kujionea sisi wenyewe sehemu ambapo DAWASA itachukua maji hayo.
Tathmini ya awali feasibility study imekamilika mwezi Januari. Sasa tuko katika mchakato wa kukamilisha vitabu vya tenda na kupata kibali cha kutangaza, kwa sababu kibali cha kujenga Rufiji kishatoka pamoja na kujenga Kidunda. Kidunda imeshaanza kujengwa na tayari mkandarasi yupo site na ameshalipa pesa yake ya kwanza. Kwa kilichobakia sasa hivi ni kutafuta fedha na kutangaza document. Kwa hiyo tuko kwa maana maandalizi ya kimsingi tumefika mwisho. Kilichobakia tu sasa ni kupata confidence ya pesa tunaweza kutangaza.
Mpaka tunapozungumza sasa hivi tunazo takwimu za kufikia mwishoni mwa mwezi wa kwanza tumefikia asilimia 81.82, na kazi zinazoendelea zinaendelea vizuri, na mojawapo ya jambo ambalo tunaliona ni zuri sana naendelea kwamba tayari tumeshaanza kujaza maji kwenye bwawa, na ujazaji wa maji unaendelea vizuri. Tumefikia mita 131.2 toka usawa wa bahari, maji yanaendelea kujaa, na pia kazi zinaendelea vizuri kwenye ufungaji wa mitambo. Tayari maandalizi ya mwanzo kabisa na ufungaji wa mitambo, mtambo wa kwanza wa namba 9 unaendelea vizuri, na tayari wameshaanza kufunga zile sehemu za kwanza za turbine, na generator inaendelea kuandaliwa kuunganishwa kwenye erection bay, na tunatarajia kwamba majaribio ya kwanza kwenye mitambo itakuwa mwezi Januari. Kujaribu, tunapozungumza kujaribu, nazungumza habari za kujaribu kuzalisha umeme. Ina maana kwamba kuna mitambo inafungwa ambayo ndio mwisho wa siku inatakiwa isukumwe na hayo maji ambayo tunahifadhi sasa isukumwe. Kwa hiyo ili uweze kufanya hilo lazima mtambo uwe tayari kwenye hiyo sehemu yake, lakini pia unao maji ya kutosha. Kwa hiyo kwa plani ambazo tunazo tunatarajia kwamba mpaka kufikia Januari tutakuwa kwenye nafasi ambayo tayari mtambo umefungwa, iko tayari na inaweza kaanza kufua umeme kwa majaribio. Utaratibu au mpango ambao tunao katika kujaza maji inatarajiwa misimu miwili mpaka mitatu, na ndio maana tulianza kujaza maji kwenye bwawa kabla hatujamaliza kazi zote za ujenzi. Kwa hiyo tunatarajia kwa msimu huu wa kufikia mpaka mwezi wa 6 maji yatakuwa yamefika usawa zaidi ya mita 163 ambayo ndio minimum operating level ya maji. Kwa hiyo kwa mwanzo wa msimu ujao tayari tutakuwa na maji ambayo sasa yanatosha kutuwezesha kuanza kufanya majaribio ya mitambo yenyewe katika kufua umeme.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.